Naibu Rais William Ruto alikuwa nyumbani Nandi kuendeleza kampeni za kutafuta uongozi wa taifa katika uchaguzi mkuu ujao. Na hapa Ruto alisema kuwa kubadilishwa kwa katiba au kutobadilishwa kwake sio hoja, kwani sasa akisema kuwa yuko tayari kuongoza kwa katiba yoyote ile itakayochaguliwa na Wakenya.
The writing of a constitution must be devoid of threats, of blackmail, of intimidation, because it is not just a solemn document, it is a sacred duty of every Kenyan to participate in this exercise, and everybody, irrespective of who they are, they must be listened to.
Naibu wa Rais vilevile amesisitiza kwamba hatoshiriki kampeni ya kupinga BBI kama wanavyotaka mahasimu wake wa kisiasa.
Kuna wengine wanatarajia ya kwamba ati mimi nitaongoza mrengo hii ama mrengo ile. Mimi ni mtu ambaye naamini demokrasia. Ile itaamuliwa na Wakenya. Mimi niko tayari kutumia, kama ni katiba ya sasa ama ni katiba ambayo itakuja, mimi niko tayari kuhakikisha ya kwamba the will of the people of Kenya must be respected.
Yenye tunakuombea ni ya Mwenyezi Mungu na hawa raia, si ni namna hiyo?
To look at the work that we are here to do today, which is to open a factory, creating employment, and moving people forward. And that is what the Hustler Nation is about. It's about empowering people, the way the people here are being empowered. And with the leadership ya Mheshimiwa William Ruto, we are going to transform this country.
Ruto aidha amedai azma yake kwa sasa ni kuwarai Wakenya kumpa fursa ya kuwakwamua Wakenya wanaoishi katika hali duni. Ruto anatarajiwa kuendeleza kampeni zake katika kaunti ya Trans Nzoia hapo kesho. Angela Cheror, K24, Samuja.